Sarakasi, karibu katika kiwanja hichi utoe burudani.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, ujalie shida yetu tulionayo katika nchi yetu na watu wetu na viumbe wetu wote, kwamba Mwenyezi Mungu utupe imani ili tuondokee balaa hili.
Tunakuamini Ba Othman Masoud, kura ya siku mbili pale unapokemea.
Wabaki na tahayuri huku akitayari, mahonda na baskeli kampeni waingia.
Wakati huu jamani, mnadanganywa na nani? Mpo miaka 60, raia mwawasumbua.
Tumesimama imara kwenda simamia kura, Unguja mpaka bara, baba tutakuchagua.
Sisi hatudanganyiki wala hatutetereki. Kama majiko ya gesi tunaye tunapikia.
Lakini twasema hili, kwa hilo hatukubali. Kama mtapika wali, sisi nyama twajilia.
Mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Ndugu mwenyekiti taifa, mimi nitasema mawili. La mwanzo kabisa, Rais wa Muungano Mama Samia alikuwa na nafasi nzuri sana kuitetea Zanzibar, lakini mpaka hatua tuliyofika sasa hivi kashindwa kuitetea Zanzibar, na kwa nafasi yake ni CCM, na CCM hawezi kuitetea Zanzibar kwa vile Wazanzibari tunachokitaka CCM tuiangushe kama tunavyoiangusha kutoka 95. Dhamira ya CCM ni mbaya sana kwa nchi mbili hizi, Tanganyika na Zanzibar.
Wanasikitika watu wa Uzi, wanasema kazi hawana, bahari hawavui, kulima hawapati nafasi ya kulima. Kosa liko wapi? La kusikitisha, haya hayakuja kwa kubahatisha. Ndugu zangu wa Uzi na jamaa zangu, nataka nikufahamisheni, haya hayakuja kwa kubahatisha. Nyinyi hamfahamu utajiri mlionao na rasilimali mlionazo. Hakuna nchi ya kisiwa duniani maskini isipokuwa Zanzibar. Kisiwa kama cha Uzi, waulizeni watu wanaosafiri, kuna kisiwa Ita kinaitwa Sardinia, ni eneo dogo tu, lakini kwa sababu serikali yao ni makini na watu wao makini, wanataka kufanya utalii, walikaa na watu wale wakatengenezewa mipango, wakakodisha ardhi zao na wamekuwa matajiri wote nchi nzima. Lakini nyie leo Uzi mnafanya maskini, mmekushauza ardhi yote, 60% mshauza, na wala alichokiuza hakitambulikani. Ni udhalilishaji wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazee tunayaona haya. Njia pekee ya kunusurika na hili, njia pekee ya kunusurika na hili, wakati ushafika. Kama bado unajiogopa, basi watu hawakuogopi. Wewe ukiogopa kutumia nguvu zako kwa hali yako, ukawa tunapata mageuzi katika nchi hii, watakugeuza wao.
Na wanakugeuza vipi? Ndio hivi, wameweka katika umaskini. Kisiwa kama hichi very fertile, rangi ya kijani tupu, lakini watu wake maskini wote.
Wanawake tunasema tumechoka, hatuna ajira, hatuna chochote. Nobe hii hapa tu, hilo tuta linojengwa, hilo tuta hilo hapo tulopita, hilo tunataka kujengwa hilo la Uzi. Yule mama ntilie basi mchina amekuja naye. Watu wa Uzi nasema uongo? Kwa hiyo zile ajira mpaka za kijijini, hivyo mtu wa Uzi anashindwa kupika chapati, anashindwa kupika sembe. Kwa hiyo hatuna ajira, wanawake hawana ajira, waume zetu hawana ajira, watoto zetu hawana ajira. Mheshimiwa, tunataka na tutakukabidhi Oktoba Ikulu, tuwaondoe madhalimu wa CCM na hila zao zote tushazijua. Na wanawake wenzangu, jengine nitaka kuambieni, mnaambiwa mkachukue kadi zile za CCM, halafu mnaambiwa mtoe taarifa zenu zote zile. Jamani, ile ni haki yako. Usikubali kupeleka vitambulisho vyako vikarekodiwa. Walisema watatupa ajira kwa kadi, sijui iko wapi ajira.
Sisi kama vijana, jukumu letu tukifika Oktoba au kuanzia sasa, tunapaswa tuwahamasishe vijana wenzetu kwamba wajitokeze kwa wingi kwenda kushiriki uchaguzi wa Oktoba 2025. Kususa sisi haitatusaidia. Kuwasusia CCM haitatusaidia. Na sisi vijana tunasema muhuni hasusiwi, muhuni tutaenda naye na sisi hivyo hivyo kihuni. Kwa hiyo Oktoba, na sisi vijana tunasema tutapiga kura na tutalinda heshima ya kura zetu. Lakini kutokana na hali inavyoendelea na upepo wa kisiasa wa nchi zetu hizi za Afrika unaonesha wazi kwamba watawala wanaenda kuondoka madarakani.
Tupo na ninakwambieni kuna waka moto huko, kuna waka, vijana wanapigwa, wanadhalilishwa, wanaonyesha miili yao hadharani. Halafu unakwenda msikitini kwenye kibla unasema nchi ina amani. Huyaoni haya? Hayaoni haya? Sasa tunawaambia sisi, nyinyi muda wenu wa kuondoka ushakamilika. Watu hao ajabu. Enyi Wazanzibari wa vyama vyote, mtu ashuke daladala Kijangwani, mama mjamzito ana watoto wawili, ende kwa miguu mpaka Mnazi Mmoja. Tayari kuna watu wanaanguka huko. Nchi ina maandamano, hujui yanatokea wapi kwenda wapi. Hawa watu hawajali mwananchi wa kawaida, hawajali mnyonge katika nchi hii. Hivi sasa wanasema wanawafurusha wafanya biashara wote kuanzia Marikiti mpaka Mbelado, wafurusheni. Oktoba 25 Othman Masoud ataweka mambo sawa, kila mtu atafanya biashara katika nchi hii.
Rais wetu mwezi Oktoba tukijaliwa, rais wetu anayekuja ndugu Othman Masoud Othman, ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu yangu Ismail Jusaladu, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Kati, mama yetu mpendwa Mama Zainab Kombo, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama, ndugu makatibu wa ngome za chama chetu, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, nimepewa kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kusalimia, lakini kazi ya pili ni kumleta katika jukwaa hili makamo mwenyekiti wa chama chetu. Sasa katika kazi ya kwanza ya kusalimia, naomba nisalimie kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, Naomba wanachama wote na wapenzi tuliopo hapa tumpongezeni kwa dhati kabisa kwa kumpigia makofi mengi mwenyekiti wa chama chetu kwa kukamilisha ziara ndefu na nzuri aliyoifanya katika bara Ulaya na Amerika. Tumpigeni makofi. Tumuongezeni makofi. Kwa nini nikaomba apongezwe? Nimeomba apongezwe si kwa sababu kaenda Ulaya na Marekani, hapana. Mwenyekiti wetu si mgeni wala si mshamba wa Marekani na Ulaya. Marekani na Ulaya kwa mwenyekiti wetu ni kama vile kutoka Unguja kwenda Masipa kwake yeye. Kutoka Unguja akaenda Masipa ni ziara yake ya kawaida tu, ama ni safari zake za kawaida. Lakini nimeomba apongezwe kwa sababu kwamba ziara hile ambayo imemchukua takriban wiki mbili imewatia kiwewe sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Iliwatia kiwewe sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Na wakawa nasema kwamba mwenyekiti wa ACT kaenda huko kuomba huruma. Maskini roho zao. Mwenyekiti wa chama kafanya ziara ile si kwenda kumwomba mtu wala kwenda kuomba huruma ya kupata serikali katika uchaguzi huu. Labda niwapeni siri mbili CCM ambazo hamzijui kwa ziara ile. Siri ya kwanza, kabla kuingia kwenye uchaguzi, na ishara ziko nyingi kwamba CCM imeshachanganyikiwa. Mimi nataka niwape ishara moja ambayo naiona mimi kwa jicho langu. Inapofika pahala mtu akatishwa na kivuli chake, maana hiyo ni ishara ya kuchanganyikiwa, na tayari Chama cha Mapinduzi kimefika katika hatua hiyo. Tunasikia na tunazo taarifa za uhakika kwamba maana yake CCM au serikali tegemeo lao kubwa ni vikosi vya ulinzi na usalama, au sivyo? Lakini leo nataka niwaambieni hata hivyo vikosi CCM sasa hivi hawaviamini tena. Kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa. Na kwa taarifa yenu, askari wote wa vikosi wametakiwa wasalimishe vitambulisho vyao. Kama hilo halitoshi, wametakiwa waweke madole gumba, sijui watie nini ile alama za vidole. Yote hiyo ni kwamba CCM hata vile vikosi vyao ambavyo wanavitegemea hawaviamini tena. Maana yake ni nini? Maana yake huko ndio kwisha. Sasa leo mwenyekiti wetu katuambia kwamba wachambali alama za vidole, hata mkojo hawapime, lakini nakwambia CCM mara hii hawapewi kura tukijaliwa.
Huduma ya msingi kama huduma ya matibabu ya afya. Leo uendeshaji wa hospitali umebinafsishwa, wizi mtupu, kwa sababu wanaotumika ni wafanyakazi wale wale wa serikali na wanalipwa mishahara na serikali, wanafanyia kazi kampuni binafsi za watu wanaochukua mapato. Lakini waulizeni wafanyakazi wa sekta ya afya, wakwambieni huko wale walioletwa wageni kuja kupewa kazi zile kuwasimamia, wale kazi wanafanya wale wale wafanyakazi wale wanaowasimamia. Kaulizeni tofauti ya mishahara. Madaktari humu mahospitali, mtu analipwa 900,000 milioni 1, daktari wa Zanzibar, lakini wameletwa watu ambao hawafanyi kazi yoyote, wanaosimamia, analipwa mtu mshahara milioni 3, yeye alikuwa si Mzanzibari. Halafu unategemea hawa waje wakuchague wewe Oktoba? Utachukua alama za kila pahala, utahama tukijaliwa, wewe na vibaraka wako ulioleta, utatuachia nchi yetu wa Zanzibari tuijenge upya chini ya Rais mzalendo mwanakindakindaki Othman Masoud Othman katika nchi yetu inshallah.
Hawa kuna kijana pale Wete Kipangani kapigwa risasi, anatoka mwao anakwenda kwa jirani Jitayarishe kwenda msikitini kama boga, kichwa kimevurugwa. Si kituo cha uchaguzi. Hawa wamechukua wanawake, wamewabaka mchana kweupe, mmoja mbele ya mumewe, mbele ya watoto wake. Firauni jamaa aliwahi kufanya hivyo? Hayo ndio wameua watu 21, wameacha walemavu wa kudumu, watu na ulemavu wa kudumu 18, watu waliotibiwa muda mrefu 47, watu zaidi ya 1000 waliohujumiwa kwa namna mbalimbali. Halafu watu hawa hata ile kuwa na ubinadamu wa kusema kwamba jamani, hebu twende tukatake kujua hawa waliokufa wapi. Serikali, utamaduni wa serikali dunia nzima, yakitokea kama haya, basi serikali inaweka kumbukumbu, mtu huyu kafa, ilikuwaje, sababu ya kifo, kunakuwa na kumbukumbu, kwa sababu aliyekufa yeyote ana haki za waliobakia na hawazipati mpaka wathibitishiwe kwamba huyu kweli alifariki. Hiyo ni kazi ya serikali. Hata hilo lilishindikana, unajiitaje? Unasema wewe una serikali? Lakini hata kuwatibu waliopata haya madhara ameshindwa. Tulifanya utaratibu sisi tukatafuta namna ya angalau kuwapa kifuta machozi watu hao. Wallahi wamerudi kwenda kulalamika, mmewapa pesa ACT, maana yake wanajenga chama chao. Tuajabu sana, wenda wazimu kweli kweli. Lakini waliomwambia hayo wakaambia, basi na wewe wacha tukutoe roho tukulipe hiyo milioni 20, au tukukate mguu tukulipe milioni 15. Hawa, nachotaka kusema ndugu zangu, baada ya yote haya yaliyotokea, utazameni uungwana wa viongozi wa chama hichi wakati ule Maalim mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, kwamba baada ya yote haya akasema turudi tukakae na wenzetu, akapita sote akatushauri, kweli si kweli? Je, tuingie tusiingie? Tulisemaje? Tuingie. Kwa nini? Tulitaka cheo, yeye alitaka umakamu, au alitaka watu wake wawe mawaziri? Alitaka kwa sababu tukae, asa labda watakuwa binadamu, labda watakuwa watu. Na ukimtizama kiongozi wetu, bashasha yake, haiba yake, utasema alhamdulillah. Jamani, nyie hamkuingia tamaa kwamba labda asa Mwenyezi Mungu sasa katuvua. Maalimu akasema tuingie kwa masharti matatu tu. Mimi ndio nataka niwaulize watu wa Uzi, niwaulize watu wakati, niwaulize Wazanzibari wenzangu wa chama chetu, wasiokuwa na vyama, wa vyama vingine, kwamba jamani, pafanyike uchunguzi, hawa waliofanya vitendo hivi ni nani, walioathirika nani, ili walioathirika walipwe angalau chochote, na waliohusika wachukuliwe hatua. Jamani, hilo jambo kubwa, jamani, hilo jambo gumu.